Nikiangalia najiona, ila sielewi. Alafu sasa shetani alipokuwa na nguvu, nikaangusha na sabuni siku iko huko. Watu wakaanza kunibuku sasa. Mtu mmoja yuko Dubai akataja mtaa, Alhabibu, welcome Dubai. Bado sijastuka hapo. Na kitu ambacho kilifanya nishtuke ni kwamba nikigeukia simu hivi, comment za baba tupu. Wanasema wapatikana wapi wewe? Karibu Lolojo. Sasa nikawa bado sijasaruka, nikiangalia hivi wadada sasa. Mie Mwajuma umejaliwa. Kumbe unajua mimi nina followers 4,000 tu. Ila siku hiyo walijoin kama 15K. Naona alikuwa ananiambia nakonga na jambo lake huko. Sasa wakampigia mshua Mbeya huko. Sasa mshua anapiga simu mimi sielewi. Anasema ndio kazi yako kwenye mitandao. Nikajua mbona clip yangu. Nikasema ni mambo ya brand hayo. Mzee leo bwana brand, nikamwambia ni kujitafuta katika tasnia. Na mimi ni mwenyeji sana wa Mbeya. Mbeya kuna sehemu moja panaitwa Chunya. Chunya kuna pombe moja inaitwa Pingu, alafu kuna nyingine inaitwa Tayari. Hiyo Tayari ni kakake Pingu. Wanasema bata ukimchunguza huwezi kumkula, ndio ile pombe. Yaani mpishi anapopika kumwangalia hivi, unaacha pombe. Kwa sababu anapopika anachanganya kila anachokiona mbele. Mimi kuna siku anapika nimekaa hivi. Akasema huu mwamvuli wa nani? Nikasema sijajua. Akasema anajifunika. Akauchukua kwenye pipa. Akakaa vizuri shati nalo. Ta! Sasa ile pombe ukiona ipo kama maji. Mtoto wa mjomba anatambaa juu yule pepe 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 kwenye meza. Kishi. Mtoto anatambaa akasimama hivi. Tukaanza kumkimbiza mtoto sasa. Pombe imechanganya. Sasa akasema tumchape supu, meno hamna, ni vijiko tu ni pa. Kwenye harusi ya mjomba sasa walichanganya wakapeleka ile pombe. Na wewe tabia ya kupoteza kumbukumbu. Mjomba akapiga. Wanasema mbusu bibi harusi na mbusu pasta. Tukasema sasa akambaka baba wa watu. Na ile pombe shida yake ni moja. Ile pombe kwanza alkoholi yake huwa inapanda kila siku. Leo itakuwa 4, kesho 7, inajiamulia ikiamua 12. Alafu ile pombe sasa, yaani kwanza ile pombe ukiwa unakunywa lazima ukae peke yako. Maana lazima upige trumpet, starter. Na ili ujue kama imeiva lazima ucheki hivi kwanza tu hii yenyewe. Unajua Mbeya kuna kipindi fulani hivi, unajua Mbeya ni mkoa pekee unaoongoza sana kwa ufundi kwenye kulia misibani. Unajua mama Kinyakyusa anaweza kulia kwa ataja namba za simu. Ajo 07. Ajo matata kwako. Alafu mama Kinyakyusa usiombe aje akupe ushuhuda wa marehemu. Yaani kama unamuona marehemu hivi. Aliniangalia sana. Kumbe ndo ananiaga vile baba. Alinitaja majina mara 3. Yaani kana kwamba marehemu anapambwa. Yaani mkoa unaoongoza kwa kupamba marehemu ni Mbeya. Yaani Mbeya hata marehemu kama alivyo mabati. Sasa marehemu alikuwa mjasiriamali sana. Sasa kuna mchungaji mmoja huyo. Yuko Mbeya huyo. Huyo mchungaji kwa siku bwana.
Yaani hapa unatembea na concept. Kalili pointi, kalili pointi, alafu maelezo utajua wenyewe, utakutana nao ndani. Hichi kipindi cha mtihani huwezi kusoma kila kitu. Shika pointi za msingi tu. Na huyu jamaa waga na mbinu zote mwamba, haya twende sasa. Wewe unasema haya twende. Maji maji huo. Tufanye basi maji maji na kuchanganya. Toa maji maji. Acha hii huo. Wewe kuona vita.
Je, bwana vita? Basi tufanye hapa Tanzania hamna vita. Tufanye vita za kwenye movie. Ndani ya vita nini kinatokea? Si watu wanapigana? Wakishapigana nini kinatokea? Si watu wanakufa? Point ya kwanza hiyo, death of people. Aya, watu wakishakufa, kwani kwenye vita watu wanapigana na mawe? Si ni bunduki? Ukishapigwa bunduki nini kinatokea? Si bunduki inaingia ndani, damu zinatoka, splitting of blood. Huyu mtu akiingia kwenye mtihani anakuwa ana pointi tu na maelezo anakuta ndani. Pointi ya kwanza, forced labor. Haelewi chochote kuhusu forced labor huyu mbwa, ila yeye anachoelewa ni kwamba hawa ni labor, lakini wanakuwa kama wanafosiwa fosiwa hivi, hawataki, wanafosiwa fosiwa fulani hivi. Kwa hiyo anachoelewa kwamba first point, forced labor, anaanza kuletea point hapo, yes. Anazunguka mule mule. This is the first point that I'm going to explain. In this point, the labor were forced very bad and amazing. So, the labor are doing work that they don't want to do. So, the labor were doing some work. Examples of work that labor were doing, they were removing fishes from the sea to the land. And the fish did not want to be removed because of what? The sea is their home. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaelezea hizi point, anakuwa anatembea na key point. Mimi ni mfamasia na kitu ambacho sipo comfortable. Yaani ukiwa unauza duka la dawa, mimi nauza duka la dawa. Ukiwa unauza duka la dawa, kuna baadhi ya bidhaa huwezi ukaepuka kuziuza. Bidhaa kama kinga huwezi ukaepuka kuziuza kwa sababu kila siku watu wanajikinga. Binafsi mimi sipo comfortable kuziuza hizi bidhaa kwa sababu siamini kama kuna mfamasia yeyote ataenda mbinguni. Hivi unauza vitu vinafanya watu wazini, utaenda mbingu ipi? Na naamini hiyo siku ya mwisho kutakuwa kuna bonge la skrini inaonyesha dhambi zetu. Na naamini kuna hao malaika wa uchochezi, lazima tu atanichochea. Na utaona mtu na dhambi ya kuzini. Kwamba hebu stopisha. Hebu peleka mbele kidogo. Huyu dogo kwani nilimuona hapa? Hebu stopisha. Zoom. Kwa niitieni udogo. Na wakati huo baba watu nikuta nimevuka kwenye geti la hukumu naenda zangu mbinguni. Hebu imagine umevuka kwenye geti la hukumu alafu malaika anakuja huko anakimbia. We, nani? Alafu akuite jina lako. Famasia. Tena ndomu. Njoo bwana, mambo hajakaa sawa hapa. Kwa hiyo hapa wewe ndio ulikuwa unamuuzia mwenzako hii kinga, si ndio? Hebu nani Gabriel, hii play kidogo. Okay. Maana hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo mwenzako alikuwa anataka vipele vipele, wewe ukamwambia kwamba achukue yenye ladha ya chocolate, si ndio? Okay. Gabriel, msindikize huyu. Na mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kazi za sanaa. Na mtu ambaye akawa ni inspire sana kwenye kazi za sanaa alikuwa ni director mkubwa sana hapa Bongo, anaitwa Musa Banzi. Oya, Musa Banzi alikuwa ni Lamata wa enzi hizo. Nilichokuwa nampendea Musa Banzi ni kwamba yule baba alikuwa angalii kitu kinachoitwa cast na script.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.